Nilisema nikikuona hata nje nitakuuliza.
Eh.
Yeah.
Wakati tunaenda kwenye ile show,
Mm.
Yeah.
wewe ulikuwa ni msanii wa mwisho mwisho kupata nafasi yani ya kwenda kuperform.
Mm.
Alafu alikuposti katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo,
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
ambaye pia ni msemaji wa serikali yetu,
Yeah.
Yeah.
Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Yeah.
Mm.
Ulivyoona ile posti, ulijisikiaje mtu ambaye haso zako za hip hop ni kitaa, mtu mkubwa serikalini na kuposti kwamba bwana wewe inabidi uimbe?
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Da, kwanza ile kitu kwanza ile ni surprise.
Eh.
Ila pia nilifurahi sana kwa sababu ni yani imenifanya niamini kwamba kitu ninachokifanya sio kidogo, yani nisikichukulie poa kitu ninachokifanya, na pia wao wenyewe wanaona sisi aso zetu na wanasapoti vipaji vyetu kwa sababu wao pia wapo kwa ajili yetu sisi.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa ile kitu mimi ilinifanya nijisikie furaha na pia nizidi kuongeza bidii zaidi, huenda nitafika mbali zaidi ya pale.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana? Kwa sababu mpaka unalikwa katika ile stage, unajua soma siala, kuna watu wengine wametamani, lakini hivyo kutokana na changamoto za hapa na pale kupata nafasi.
Yeah. Mm.
Ya kikweli mimi ilinipa moyo sana, nilifurahi sana.
Mm. Kuna ile nyingine pia ya Master J ile.
Ya niliona pia Master J.
Kwamba udogo huyu. Huyu ana kitu huyu. Kuna namna kiliendelea kitu baada ya pale tu au iliishia tu kukupost?
Nilimcheki na akanijibu DM fresh.
Mm. Mm.
Akaniambia nimpe mawasiliano, nikampa namba.
Mm.
Ya
Ah, kwa hiyo mnaendelea kuwasiliana.
hapa karibuni bado hatujaongea, ila aliniambia atanicheki.
Ah, yule apendi bana pua yule ujue. So hii papo mtafika mbali.
Ya.
Akaunti yako imeibiwa kweli?
Mwanangu jana mida saa 6 usiku nipo zangu studio pale.
Eh.
Wanazichukuaga usiku.
Wameichukua mwanangu piu.
Kwa hiyo umefungua mpya?
Ila ukiingia TikTok hata sasa hivi ukiandika Wizzy MP official ni unaikuta, lakini sina mimi hiyo account.
Eh. Mm.
Na jamaa hajabadilisha hata jina na followers wanazidi kuongezeka, naiona tu.
Inauma sana hiyo.
Noma sana.
Okay, una ngoma mpya mzee wangu 33 Maarifa the Big Thinker kahusika pale ndani.
Yeah.
Ilikuwaje rahisi au kulikuwa na ugumu gani kumpata mtu kama Maarifa kwenye track? Mm.
Ugumu, hamna kitu kinachokosa ugumu pia.
Mm.
Ya Maarifa baada ya ku freestyle hapa ile clip niliua hapa hapa ile tatu tatu ile.
Eh.
Ya ile clip nilipiga hapa ikawa imeenda sana.
Eh.
Kuna media nyingine niliingia pia wakaomba nipige ile, maana wao wanapenda mashabiki.
Mm. Yeah.
Nikaipiga ile sasa Maarifa akaona, kwa sababu Maarifa si wa pwani na mimi mwenyewe si wa pwani.
Mm. Yeah.
Kwa baada ya kuona watu pale walitagi kwamba bana Maarifa fanya kitu hapa pwani, unajua bana.
Eh. Eh. Ndugu yako huyo.
Ndugu yako huyo akasema mwambieni anicheki.
Eh. Mm.
Kweli mimi sijavunga, nikamcheki. Bana brother nakuaje mimi mtu fulani hapa.
Eh.
Ah, fresh. Tuma nanili hiyo idea.
Eh.
Nikamtumia ile clip, nipo mumu kiwandani hapa.
Mm. Kiwandani klipu la mjini lile ujue.
Ya kiwandani hapa.
Aha, aha.
Akaicheki ile kweli, akaniambia poa, tafanya kitu.
Mm.
Akaisikiliza, akanirudia.
Eh. Eh.
Bana sikiliza bana. Alinipigia hiyo siku, alikuwa na mavibe sana.
Eh.
Akaanza kuniimbia sasa ndio ile chorus ile.
Eh.
Tunaenda 1 2 mpaka 3, unajua ile.
2 mpaka 3. Eh.
Bwana hii mdogo wangu nataka tuifanye hii.
Mm.
Sema kama una producer wako mkali unamwaminia, nitumie midundo 5 au 3.
Eh.
Afu mimi nitachagua moja pale tuue. Nikamwambia poa. Sema sasa unajua studio zetu zile za 1 na 2.
Eh, eh.
Nikawa tunazungushana na producer mara hivi mara hivi nini. Da, ikafika kama wiki.
Eh.
Blaza akanicheki. Oh, hujatuma.
Eh.
Ile kitu ikawa inaniumiza kinoma, na mbona blaza kakunjua, alafu mimi kama nakuwa mzito mzito.
Eh. Ndio unafeli wewe sasa. Eh.
Nikaforce kweli, nikaforce, nikaona sio swala bana, nikamnyokea bana changamoto mimi studio, kwa sababu producer alikuwa anarekodi naye mara ya kwanza alizingua, unajua kuna wale wazee wa mitungi mingi wale, unajua.
Mm. Eh, eh.
Nikamwambia bana changamoto bana producer wangu, akaniambia basi sawa, kipata time mimi nitakushtua uje studio yangu. Hiyo ilikuwa mwezi wa pili nakumbuka.
Eh.
Nikamwambia poa, haina noma. Akakaa, mimi nikaona sio kweli, nikamcheki.
Mm.
Vipi blaza? Ah, nitarudi mara, unajua Dodoma nini serikali, sinaelewa tena maarifa.
Eh, ruti nyingi.
Ruti nyingi. Siku yake akanicheki mwezi wa Ramadhani ule.
Eh.
Bana Wizzy Njoo hapa.
Mm.
Njia panda Makabe hapa Mbezi hapa, studio hapa tuwe.
Mm. Mm.
Nikamwambia poa.
Mm.
Oh, nishajiandaa kila kitu mwanangu, namcheki.
Mm. Mm.
Bana blaza, mimi tayari nishajiandaa. Hapo nilikuwa nisha kopa kopa hela vyangu.
Eh.
Sijala hata msosi yani, nikasema hii nikafanya ngoma na blaza kule.
Ushajichanga. Eh.
Da, ananipigia simu namcheki blaza, mimi ndo nataka nitoke.
Eh.
Nilikuwa nisha bolt nakumbuka.
Mm.
Akaniambia da, producer nimempigia hapa ameniambia katoka Wizzy.
Mm.
Kwa hiyo nitakucheki kesho uje.
Du.
Da, nikaona poa.
Eh.
Nikasema da, kesho atanicheki kweli huyu.
Eh.
Maana unajua mambo mengi.
Eh.
Nikasikilizia kweli. Kesho yake ile Kweli brother kakaa nachokubali yupo real yani, kanyoka yani.
Mm. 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 Mm.
Akanicheki msanii, wananitaga msanii anko, vipi?
Mm.
Nikamwambia fresh.
Mm. Mm.
Bwana tokea studio hapa. Nikamwambia poa, yani sijalemba. Alafu sasa hiyo siku sasa ananicheki sina hata 100.
Mm. Mm.
Kurequest kutoka pale napokaa mimi mpaka napokaa yeye ni kama 12,000 kama sikosei bajaji.
Mpaka kule ni mtiti. Chish.
Umeona boda 8,000.
Eh. Mm.
Alafu nikafikiria nikamwitikia poa brother anakuja sasa hivi chapu.
Mm. Eh.
Hiyo ilikuwa saa 7 hiyo.
Mm.
Nikaforce mida fulani na mwanangu Pop D9 akaniforce akapata kama buku 4.
Mm. Mm.
Ile hela alipopata akaja mdogo wangu ambaye tumezaliwa baba mmoja.
Mm. Mm. Eh.
Wewe vipi mbona mpaka huku? Afu hajaniambia.
Eh.
Da kaka bwana mimi sijala hapa yenyewe, bi mkubwa kule sijui nini. Nikaona hapa inakuwaje hii?
Maskini buku nne yangu.
Alafu mimi mwenyewe muda huo sijala tangu asubuhi. Kwa ile buku 4 nikaonea bana kama nauli nikatimize jambo.
Eh. Eh.
Nikaona sio swala, mwanangu tukashauriana vipi?
Mm.
Kanambia mpe dogo.
Mm.
Fresh ile hela mimi nikampa dogo. Nikabaki tena sina hata 100, nikaanza zero tena.
Tunaanza moja. Eh.
Hapo mida hiyo saa 8 tena lisali moja lishakatika.
Du.
Nikaona sio kweli, kuna mwanangu mmoja anauza viatu anaitwa Mr. P.
Mm.
Nikamtimbia yule brother ana support sana.
Mm.
Nikamwambia bana, mimi nataka nikafanye kitu hapa na Maarifa hivi na hivi, nikamwonyesha hadi message zile nini.
Mm.
Akaniambia da, tunafanyaje mdogo wangu, mimi mwenyewe hapa nimefulia.
Mm.
Ila ngoja na boda na mwanangu boda boda, ngoja nimpigie akupeleke mpaka hiyo sehemu.
Mm. Mm.
Akampigia yule mwanae mwenye boda, naye mambo mengi alikuwa katoka sijui nini.
Mm. Eh.
Mambo ngoma inakuwa ngumu mpaka nafika saa 9.
Mm.
Maarifa ananitumia message sasa.
Mm.
Msanii vipi? Nikamwambia sasa nipo njiani nakuja, nilikuwa najiandaa, si unajua zile, nampa moyo.
Eh. Eh, na hapo kutaka kumlilia shida kwamba bana bro, bana mimi sina kitu, kwa sababu kama nimekupea opportunity tena na una we.
Na ndo katika kitu mimi sipendi kulia shida kwa mabradha hawa.
Eh. Eh, eh.
Hasa watu wanaofanya game pia nao.
Yeah.
Ndo waga na kwa yani kuna kitu fulani na kwa naona kama jau yani unajua ile.
Anaweza asikuone, akuone hauko serious.
Ya.
Yeah.
Basi mimi nilichokifanya yule mwanangu akaforce yeye sasa.
Mm. Mm. Mm.
Akaniforcia mpaka saa 10 ile ndo akapata hela.
Mm.
Akaniliquestia mpaka sehemu husika, akaniambia Wizi bwana, ukiona hata kurudi pia uelewi, wewe nipigie.
Mm.
Muda hapo tushafunga na mwanangu hatujala tangu asubuhi mpaka huo muda.
Mm.
Akaturequestia usafiri, sisi tukafika studio.
Mm.
Kufika kweli nikakutana naye pale Maarifa, nilimkuta kuna ngoma yake anarekodi naye.
Eh. Eh.
Nikasikilizia saa 10 ile, 11, 12, akaniambia mdogo wangu hizi naenda kufuturu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa
Eh.
ngoja nikafuturu kwanza hapo tutakuja tuwe dude.
Eh. Eh.
Nikamwambia poa.
Eh.
Akaniambia wewe
Hapo yeye hajui kama wewe una njaa.
hajui na sijamwambia, nimekausha yani ile unajua ile.
Eh. Eh.
Afu sina hata 100, yani na njaa afu sina hata 100.
Eh. Ish.
Nipo na mwanangu tumepoa pale pap, tumesikilizia sana pale.
Mm.
Sasa akaniambia hizi ngoja mimi nikafuturu afu nikija tunaua.
Eh.
Nikamwambia poa. Akaniambia mpe idea producer ya beat.
Mm. Mm. Mm.
Producer nikawa nachana pale nini nini, akaelewa.
Mm.
Producer akanigongea beat, mle studio kulikuwa na washikaji wengine.
Eh.
Akagonga beat avomaliza, Maarifa akatoka. Akaniambia hizi saa 4 narudi tunaua.
Mm. Eh.
Nikamwambia poa.
Mm.
Maarifa akatoka, washikaji wengine nao akaenda kuangalia mpira.
Mm.
Na producer naye akatuachia beat, naye akatoka akaenda kuangalia mpira. Kwa mle studio tukabaki mimi na mwanangu tu.
Mm. Eh.
Afote ni wageni. Da, tukahangaika na ile beat pale.
Eh.
Maana ile clip ya kwanza nilikuwa nime freestyle, kwa hiyo nikawa najaribu sasa kuandika ili ikae fresh.
Mm. Mm.
Nikaandika kitu kingine kabisa tofauti.
Mm.
Brother kakaa mwanangu imeoa saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4.
Mm.
Ilifika saa 5 nikaona sio kweli, nikamwambia mwanangu tutakufa na njaa.
Mm. Du.
Afu tuko wenyewe unajua humu.
Eh.
Nikaanza kupiga simu baadhi ya wanangu nini ile.
Mm.
Kuna mwanangu mmoja ndo akabesi akanitumia kama 5,000 hivi.
Mm.
Wawizi shika hiyo hapo mwanangu, hivyo hivyo tunasapotiana, unajua tena kiharakati.
Eh.
Nikamwambia poa. Na mimi huwa sipendi kulialia. Yaani kuna hadi nakupigia simu nakwambia sielewi.
Yeah. Ujue kweli kweli maji shingo.
Unajua kweli mwanangu afu maji ya shingo.
Eh.
Kweli ile hela mimi nikatoa, nikamkuta mwanangu kashalala saa Pop D9. Umeona yupo studio mule kalala.
Mm.
Mimi nikaenda nikatoa ile hela nikampigia nikuletee msosi gani?
Mm. Mm.
Akaniambia angalia tu chochote mwanangu. Nikamwambia poa. Kweli nikabahatisha sehemu msosi, nikachukua chipsi, maana mimi sasa misosi vyakula nini kwa shafunga funga wali nini.
Mm. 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 Night kali hiyo.
Narudi zangu mule geto mwanangu, nimekaa kwanza nilikuwa nasikiza simu yangu iwake lizima chaji.
Eh.
Nikaanza kula mida saa 8 nakumbuka ile.
Mm.
Naanza kula mimi pale inaenda 9 tena.
Mm. Mm.
Maarifa anarudi na misosi mwanangu, unajua. Alafu muda huo hatuna nauli ya kurudia mtaani, unajua.
Eh.
Anarudi na misosi pale katuletea nini.
Eh.
Sasa wizi, oh mazingira hayo hapo, si unajua mambo ya futuru futuru tena matende nini.
Eh. Eh. Eh.
Da, nikasema hizi chips niziache, nile hii au unajua.
Sasa hiyo ni saa 9, saa 9 hiyo usiku mnene.
Chuma 9 ndo karudi pale, kurudi pale na producer ndo kaja naye.
Ah. Mm. Mm.
Mdao mimi nasinzia kinoma na mwanangu naye anasinzia kinoma.
Eh.
Akaniambia kwa tunafanyaje hapo hizi?
Nikamwambia hii mimi siondoki mpaka nitie vocal yangu na yeye ufanye hata kitu hapa.
Eh. Eh. Eh.
Akaniambia ina noma, nichokubali tu brother yuko yani ananisikiliza, alinipa nafasi kubwa ya kunisikiliza mimi.
Mm.
Kweli mwanangu pale akaua chorus brother, na mimi nikatia verse yangu, akaniambia hii niachie hizi mimi nitanyoosha.
Mm.
Sasa hapo kwenye kumwachia yeye atanyoosha.
Mm. Eh.
Mpaka Ramadhani ikakata.
Du.
Na sikukuu yake ikakata.
Du.
Brother vipi? Da, nipo Dodoma, nipo huku, nipo hivi.
Du.
Unajua yale mambo mengi.
Eh.
Ndo akaja siku moja akani surprise, nimekaa zangu hivi. Nilikuwa sipo online, akanipigia kawaida.
Eh.
Pa, nikasema ah, brother akanipigia tena vipi?
Eh. Eh.
Vipi hizi poa, haupo online, ingia online. Naingia na kutaka nitumia demo.
Eh.
Sikilize, da, nikasikiliza pale katia verse yake, chorus nini fresh, bado beat, kutengeneza ile beat.
Eh. Mm. Eh.
Hiyo beat sasa producer naye katusumbua kama mwezi. Yaani ilikuwa ni msumbuano msumbuano tu ile ngoma. Mpaka anakuja mara mwisho nakamilika, pia alini surprise pia, kakaa katuma tu.
Mm.
Kutuma ndo nikaipata hiyo, ndo siku ambayo ni post Kiongozi ile.
Eh.
Kwa hiyo siku nikawa na furaha zangu kama mbili zaidi ya tatu hivi, kaniposti Master J, kaniposti Kiongozi, ngoma yangu imetumwa na ile ngoma tulofanya na Bando MC nayo imeachiwa, ipo kule trending.
Eh. Eh. Da. Eh.
Kwa hiyo nikaa na fly fly tu yani, unajua.
Ilikuwa ni blessings eh.
Mwanangu.